Orodha ya maneno maarufu katika dini yetu ya Kiislamu. Alhamdulillahi, maana yake sifa njema ni za Mwenyezi Mungu. Inatumika kuonyesha kuridhika. Kawaida hutumiwa baada ya kula, pia hutumika mara kwa mara kama jibu kwa wengine wanapouliza jinsi siku yako ilikuwa. Alhamdulillahi, ilikuwa nzuri. Jazakallahu khair, Mwenyezi Mungu awalipe khairi. Ishara ya kuthamini mtu anapokufanyia kitu kizuri, anakupa kitu, anakusaidia kitu. Jazakallahu khair, maana yake unamuombea khairi mtu ambaye amekufanyia wema. Subhanallah, ametakasika Mwenyezi Mungu. Alisema kila kitu kizuri kinapotokea, ukuu wa Mwenyezi Mungu unasemwa na kutambulika kila wakati jambo zuri linapotokea kwetu. Kwa mfano mathalan, yani mtu limemtokea jambo la kushtukiza au la kumshtua, basi neno hili subhanallah ndio mara nyingi hutumika, yani ametakasika Mwenyezi Mungu. Mashallah imetafsiriwa kwa ukaribu kumaanisha Mwenyezi Mungu amependa au kile ambacho Mwenyezi Mungu amekitaka kitokee. Huu ni ukumbusho kwamba vitu vyote vyema vinatoka kwa Mwenyezi Mungu na ni baraka kutoka kwake na ni ishara nzuri. Kwa mfano, umekuwa baba, mashallah. Umefaulu mtihani yako, mashallah. Yani neno hili hutumika pale linapokuwa limetokea jambo zuri au unapoona jambo zuri kwa mwenzio, unasema mashallah, Mwenyezi Mungu amependa. Allahu Akbar, neno linamaanisha Mwenyezi Mungu ni mkubwa au Mwenyezi Mungu ni mkuu zaidi. Linatumiwa mara nyingi sana katika ibada ya swala, hutumiwa pia kujikumbusha juu ya ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Kwa bahati mbaya, baadhi ya Waislamu wasiokuwa na hofu na shirki bado hawajatambua maana ya neno hili Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu yuko juu ya kila kitu. Dawa. Dawa ni neno la Kiarabu ambalo lina maana halisi ya kutoa wito au kufanya mwaliko. Neno hili mara nyingi hutumika kueleza jinsi Waislamu wanavyowafundisha wengine kuhusu imani na matendo ya imani katika dini yetu ya Kiislamu. Ndio dawa, yani mtu unamfanyia dawa mathalan, unampa mawaidha, unamkumbusha mambo ya kheri, hiyo ndio inaitwa dawa. La haula wala quwata illa billah. Kusema ni kwamba mwanadamu ni dhaifu kwa asili yetu sisi wanadamu ni dhaifu. Wanadamu hatuna uwezo wa kuhama kutoka katika hali fulani kwenda hali nyingine isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. La haula wala quwata illa billah inatumika katika hali au jambo ambalo wewe umeshindwa, basi huwa tunasema la haula wala quwata illa billah, au pia kuonyesha hali ya kuridhika kwamba Mwenyezi Mungu, kwamba yeye ndio kila kitu, hakuna ujanja wala hila isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu. Insha Allah. Insha Allah maana yake akipenda Mwenyezi Mungu. Kawaida ile neno tunalitumia kurejelea kupanga kufanya kitendo cha siku zijazo. Mathalan, nitafanya hivi kesho, lazima useme insha Allah, ikiwa Mwenyezi Mungu atapenda.